Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa maandalizi mazuri ya kongamano hili na kwa kualikwa kuwa mgeni rasmi. Aidha, namshukuru uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa jitihada walioionyesha katika kutekeleza na kusimamia mipango na maagizo ya serikali katika kuimarisha ubora wa elimu hapa nchini. Sote ni mashahidi wa mafanikio makubwa ambayo sekta ya elimu imeweza kuyapata. Serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya malipo ya posho za walimu wakuu na wasaidizi wao kwa mwaka wa 2025/26. Ndugu walimu na washiriki wa kongamano, serikali imesikiliza maoni yenu ya kukirejesha chuo cha ualimu Nkrumah kutokana na kazi kubwa na nzuri iliyokuwa ikifanywa chuo hicho miaka ya nyuma, ikiwemo kutoa walimu wenye sifa na nidhamu. Napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani maalumu kwa walimu wote nchini kupitia Jumuiya ya Walimu Wakuu wa Sekondari ambao kwa niaba ya walimu wote siku ya tarehe 9 Agosti mwaka huu walinikabidhi shilingi milioni 2 za kuchukulia fomu ya kugombea urais kwa kuthamini kazi kubwa na nzuri iliyofanyika hususan katika maendeleo ya sekta ya elimu. Hakika kitendo hicho kimenifariji sana na kunipa moyo wa kufanya mambo mazuri zaidi na makubwa kwa miaka 5 mingine panapo majaliwa.
Mheshimiwa Rais, nami nianze kama alinitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima na tukaweza kukutana hapa asubuhi ya leo. Lakini kwa kipekee Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kwa niaba ya wageni wote tuliopo hapa kukushukuru sana kwa muda wako na kujali kwako kuja kuonana na sisi walimu wa mikoa mitatu ya Zanzibar. Tunafahamu ratiba yako ambavyo iko super occupied, lakini umeridhia na kuja hapa walimu tukakuweka darasani. Mheshimiwa, leo nakukuta tumekuweka darasani. Walimu oye! Raha si raha. Tumemweka darasani Mheshimiwa Rais leo. Tumemfungulia kurasa za inclusive, tukamfungulia mtaala, tukamfungulia vitendea kazi, yote tumeyasema. Kwa kweli Mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Kwa jina naitwa Naima Saidi Shami, meneja wa NMB kanda ya Zanzibar, ambapo sisi kama NMB tumeshiriki kama wadhamini, lakini tu kwetu kwa elimu sio wadhamini, kwa sababu ni kipaumbele chetu cha kwanza kama benki. Benki tunaiangalia elimu, tunawaangalia walimu kama watu muhimu sana. Kwa sababu tukiangalia kwenye hizi sekta za serikali, walimu unaweza kusema ndo sekta ambayo ina idadi kubwa ya waajiriwa. Lakini si hilo tu, tunaamini tukimwezesha mwalimu, tukifanya mazuri kwa walimu, basi walimu hawa ndo ambao watakuwa ni wateja wetu wazuri zaidi, lakini watatufundishia watoto vizuri zaidi, watoto ambao pia tunawatarajia kwamba wataendelea kuwa wateja wazuri zaidi. Kwa upande wa NMB siku zote tunakuwa tuko bega kwa bega na serikali, tuko bega kwa bega na jamii kuhakikisha kwamba lolote lile ambalo limepangwa kufanyika basi linafanyika kwa ufanisi. Ukiangalia hapo nyuma tu kidogo, tumemkabidhi Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar skuli yenye thamani ya zaidi ya milioni 800, ambapo hii inaonyesha tu ni kiasi gani NMB tunajali sana elimu na tunahakikisha kwamba elimu kwa visiwa vya Zanzibar inazidi kusonga mbele, lakini kwa upande wa Tanzania pia tunaangalia ni jinsi gani elimu itazidi kusonga mbele.